Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena tunakuja kuendelea kutazama kunako maneno ambayo huwa ana kawaida mtoto huyu Bachu kutuchomekea yale ambayo hatukuyazungumza, na kama kawaida tunaendelea kumrekebisha pale ambapo tunapoona tayari kuna madudu anaanza kutuingizia ambayo hatukuweza kuyasema. Kwa hivyo nasi huwa tukae kimya, kwa sababu ili jamii iweze kufahamu kwamba haya anayosema ni ya kwake yeye na si yale ambayo tuliyoyazungumza sisi. Tuna Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo pamoja nasi kabisa kwa leo na kuendelea kutupa ufafanuzi pale ambapo tunapoona tumechomekewa yale maneno na maneno sahihi yaweze kuwekwa wazi, lakini pia na kila mmoja ambaye atakubali kuacha akili yake huru aweze kubaini mbivu na mbichi ni zipi, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini kitu kubwa ambacho naweza kukisema ni kwamba watu wengi tayari wanatoa pongezi kubwa kwamba darsa zinaeleweka vibaya mno. Maana yake watu wanapata fursa sasa, waliokuwa hawaelewi sasa wanaelewa, waliokuwa ambao wamefungwa fungwa sasa wamefunguka, na sasa wako huru kabisa kuendelea kuvuna mazuri katika yale ambayo yaliyokuwemo ndani ya mada au mjadala huu ambao kisosi yake kabisa ilikuwa ni mchakato mzima wa zile tauhidi tatu, lakini kwa sasa umebadilishwa mwelekeo na kuna kusimama katika neno au jina Allah ndio ambalo limehamishiwa huko. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, kwa lengo la kutaka kuendelea kufanya marekebisho pale ambapo mtoto huyu Bachu anapojaribu kuchomekea maneno ambayo si sawa katika yale ambayo tuliyoyazungumza, hasa katika clip zetu ambazo zilizotangulia. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimepata kumuona mtoto huyu wa Bachu amerudi tena, na baada ya kurudi, kwa bahati nzuri ambayo niliiona katika klipu hii ambayo alitoa sasa hivi, kwanza katusaidia katika yale ambayo tulitumia muda mwingi kuelekeza watu, na pia katusaidia tu kuendelea kuwafanya watu waelewe zaidi ili mambo yao yamemalizika.
Ya Allah. Sah. Sahih. Lewe vizuri. Sahih. Sahih kabisa.
Amekuja katika mada ambayo kwa muda sasa nasema kama clip namba mbili, haswa ndo kaenda kule akaja na maneno haya yafuatayo.
Sahih.
Mwanzoni sisi tulizungumza kunako swala zima la hili jina au neno Allah au matamshi yanayotamkwa Allah.
Allah, sahih.
Tukasema kwamba ni jina ambalo wanaweza watu wengine wakalitumia, watu wengine wakalitumia kwa kumaanisha miungu yao.
Sahih.
Yeye akaja akasema kama ifuatavyo. Yusuf Diwani, jina la Allah, anasema jina la Allah linaweza kutumiwa na miungu mingine. Akaja akakomezesha katika hali ya namna hii.
Ya namna hiyo. Sah, naam.
Lakini pia akaenda mbali zaidi akasema kwa mujibu huo Yusuf Diwani anataka kutuambia Allah anaweza kuwa Yesu, Allah anaweza hata akawa baniani,
Naweza akawa panya.
anaweza akawa panya, anaweza hata akawa, yani zikawa nyingi sana. Na mwisho baada ya kusema kauli hizi akasema hii ni kufuru kubwa kabisa.
Kubwa kabisa.
Anathibitisha kwamba neno Allah si lazima iwe yule ambaye lam yakun lahu kufuwan ahad. Allah anaweza akawa hata Yesu, Allah anaweza akawa hata Mungu wa Baniani, Allah anaweza akawa hata wanaoabudu panya. Allah kwa mujibu wa maneno yake. Kufr wal iyadhu billah, kufr wal iyadhu billah, kufr wal iyadhu billah.
Nitaka kwanza tuanzie katika maneno yake haya, halafu kisha tutakwenda kutazama katika aya ambayo ya 65 ambayo hapo sasa tutakwenda kugusa, alafu wewe utakuja kutupa sasa uchambuzi ambao uliokuwa bora hasa katika kipindi hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yalla.
Mmoja katika mambo ya msingi ambayo niloitambua katika klipu hii ya mtoto huyu wa Bachu ni kwamba hii mada kaisha ishindwa. Sasa anachokifanya ni kuwaviringa mawahabi wenzake ili ntoke vipi? Ndio anachokifanya huyu mtoto. Yaani hii mada ishamshinda, pakutokea hapaoni.
Paoni.
Sasa imebakia anawaviringa mawahabi wenzake, kwa sababu mawahabi ni rahisi sana kuwaviringa. Yaani unaweza ukawavuruga vuruga vile unavyotaka, unawageuza geuza vile unavyotaka.
Yaani unawageuza unavyotaka.
Ndio anachokifanya huyu mtoto wa Bachu. Lakini kwa wale ambao wenye akili sawasawa walishaelewa toka zamani kabisa, na mambo yalikuwa yameshaishia hapo.
Naam.
Ndio maana sisi tulikuwa tayari tulishaiacha hii mada, lakini yeye kajaribu kuirudisha tena katika hali.
Amkuachana nayo.
Nataka nikuonyesheni kama huyu mtu hii mada ilishamshinda, na hayo madai ambayo nayoyasema hana uwezo wa kuyatetea, bali ataendelea kuporoja poroja hivyo hivyo anavyofanya kwa sababu tu ya kuwaviringa mawahabi wenzake. Lakini wenye akili sawasawa tayari walishashtukia katika hali za namna hiyo.
Amkwishaelewa.
Hivi kwa akili ya kawaida, Mkristo anayeishi Uarabuni anapokwenda kuabudia ibada zake kwa lugha ya Kiarabu, hivi Mungu anamhitaji?
Allah.
Sasa hili kwani ni jambo la mtu kabisa kwamba kutoa mishipa ya shingo?
Hapana.
Hivi ni jambo la kumfanya mtu maelezo haya asielewe kwamba kinachokusudiwa ni nini? Ndio maana mara nyingi sisi tunawaambia hii hapa ni Biblia ya Kiarabu hii.
Mema maelezo mepesi.
Hayo maneno Allah humu yapo mengi kwa sababu lugha iliyotumika humu ni lugha ya Kiarabu.
Ni ya Kiarabu.
Sasa hili kweli jambo jepesi namna hii, mawahabi bado wanapata tabu kuelewa hili.
Yaani wanatoa povu kwa neno hili jamani.
Hiyo si hatari sasa. Sisi tunasema hivi, Allah wa kweli ni mmoja peke yake, ambao ni wahdahu la sharika la, mmoja peke yake, hakuzaa, hakuzaliwa, hafanani na chochote katika hali za nafsi.
La sharika lahu. Wala chochote.
Ndio maneno yetu toka klipu ya mwanzo. Lakini kuna baadhi ya watu wao katika miungu yao wao huita hivyo. Shida ni nini?
Hakuna tatizo.
Jamaa, mbona mimi nashindwa hata kuwaelewa hawa wana akili gani? Mambo madogo kabisa haya nashindwa kuelewa kweli. Haya, akaja akaeleza hayo ambayo alioeleza hapo.
Tena na hapo shekhe, nadhani sasa kwa watu wenye akili ambao wanatamani kuacha akili za uhuru, nafikiri swala hili si mjadala kwa sababu tayari imekwisha malizika tu kwa hali ya kawaida.
Sahih. Sahih. Malizika kabisa, wala hakuna mjadala hapa.
Kwa mjadala katika mada hii
Sisi tunafanya summarize ya maneno yake, na kwa bahati nzuri mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kaja kukiri yote yale ambayo tulioyazungumza sisi, kaja kukubali.
tulioyazungumza.
Yani ni mtu mpumbavu tu na mjinga ndo atabakia kuona kwamba kaongea cha maana. Ni mtu mjinga peke yake.
Basi. Love.
Tena mjinga wenyewe, ujinga wenyewe ulioambatana na kile kirusi cha uwahabi katika ubongo wake, ndio atakuja kuona kama huyu kaongea kitu cha maana. Lakini kwa mtu yote ambaye kaacha akili yake huru, wallahi ataona kabisa kazi imekwisha.
Lakini mtu anaona shughuli imeisha.
Imekwisha kabisa. Kaja kukiri na kaja kukubaliana na yale ambayo tuliyoyazungumza sisi.
Sisi.
Kakubaliana nayo vipi?
Vipi?
Msikilize huyu namna anavyosema katika maneno yake haya.
Qur'ani haijazungumzia hivyo. Qur'ani imezungumzia watu maalum, na ndio tunaowajadili hapa, wale washirikina waliokuwa wakiishi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, si huyu anasema ya kwamba wao ambao walikuwa wanazungumziwa katika aya ya 65 katika Suratul Ankabuti ni washirikina special.
Shughuli imeisha.
Ni washirikina special ndio ambao walikuwa wanazungumziwa hapa katika klipu hii.
Pesho.
Sasa si ndio toka mwanzo sisi tunamwambia maneno haya, au alikuwa hajayaona haya?
Alikuwa haelewi.
Leo anakuja yale yale tuliyosema sisi ndio anakuja kuyakubali, alafu anawaviringa mawahabi.
Ndo anakubali leo.
Yani sijawahi kuona watu wapuuzi na watu ambao wana akili ndogo wanaviringwa viringwa ovyo ovyo kama mawahabi, sijawahi kuona. Sasa haya maneno aliyoyaleta leo si ndio ambayo tunayasema sisi kila siku?
Kila siku.
Hebu msikilizeni tena.
Qur'ani haijazungumzia hivyo. Qur'ani imezungumzia watu maalum, na ndio tunaowajadili hapa, wale washirikina waliokuwa wakiishi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unasema ya kwamba aya hii inawaongelea washirikina wote duniani au inaongelea washirikina wa namna gani? Hebu tuambie hapo. Sasa si huyu anasema mwenyewe.
Shughuli imeisha.
Sasa hebu tafuteni zile klipu zetu alafu zipitieni muone haya maneno anayosema, hatujayasema sisi.
Shughuli tushamaliza.
Ndio maana anasema huyu kaisha chemka katika hii mada. Kwa hiyo anachofanya ni kuwaviringa mawahabi, kwa sababu mawahabi ni rahisi kuviringwa. Wanaviringa viringa, wanawageuza geuza kama chapati anavyotaka, kwa sababu ndio shekhe wao na ndio mwanachuoni wao.
Ila Sheikh, mimi nilichokibaini ambacho nachokipata katika clip ambayo kuja nayo ni muhemko tu wa komenti. Na ndio maana sisi tumefunga komenti.
Sahihi. Na ni kweli mambo yako hivyo, kwa sababu hata hili jambo lilikuwa halina sababu. Ni yeye kaja kwa sababu ya comment. Kuna mtu kamkomentia na akamwambia bana, kuna shubha moja hapa mbaya sana, mbaya sana. Hii Sheikh Bachu njoo utolee majibu. Kaja kujikoroga na kujichanganya, shughuli imemalizika kabisa katika hali za namna hii.
Ndio shughuli imeisha kabisa.
Sasa sikilizeni maneno yake. Baada ya kusema ya kwamba hawa ni washirikina special, ndo huyo huyo akaja akasema Qur'ani haijasema kila anayezama baharini.
Washirikina special.
Qur'ani haijasema kila kila. Sasa wewe, sisi katika klipu zetu kuna sehemu imesema kwamba sisi tunasema kila kila, ipo. Siona kama anajichanganya huyu.
Yaani shekhe ujue
Yaani huyu mimi nakwambia siku zote akija katika hizo radi zake, wallahi mimi wanaona raha sana, kwa sababu hana anachoelewa katika mazingira kama haya. Huyu hapa, huyu mtoto wa Bachu huyu. Yaani kama huyu ndio mwanachuoni wenu mawahabi, tafuteni mwanachuoni basi.
Basi we mufti.
Yani kama huyu ndio mwanachuoni basi mimi ni zaidi ya mufti hivi. Vurugeni vurugeni na nyinyi mnakwenda hivyo kimiemko kweli. Hebu tumieni akili na nyinyi, tumieni logic na nyinyi. Amkeni. Anakuburuzeni kiovyo ovyo kabisa na nyinyi mnakwenda kama wajinga bana. Acheni haya mambo. Sasa sikiliza, ndo huyu huyu akaja akaeleza katika aliyoyaeleza ya kwamba tuletee clip ya Kongo sisi, tuletee clip ya Kongo, kwa sababu Qur'an haikusema kila anayezama baharini, kila anayezama baharini.
Tutoe kwenye maandiko ukatupeleka Kongo. Sisi hatukusema kwamba kila atakayezama baharini atamuomba Allah, hatukusema hivyo.
Anajielewa kweli huyu, anatata anachokuja kujadili hapa ni nini? Si matatizo haya.
Yaani
Sasa cha ajabu, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan akaja akasoma maneno katika Al-Basita ya bwana mkubwa Al-Wahidi.
Yalla.
Angalia hatari ya huyu mtu sasa. Haya maneno mimi niliyaweka pending, sikutaka hata kuyasoma kwa sababu ningemuua vibaya sana. Sasa kayaleta yeye, yani bunduki ya kumuulia kaileta yeye mwenyewe.
Mwenyewe kaileta yeye mwenyewe.
Ndio alivyo huyu mtoto huyu. Mimi naomba nimpe tu wasia, nimwambie hivi, wewe katika wanavyuoni au katika wasomi bado sana. Kaa darasani usomeshwe, alafu baadaye ufundishwe. Hicho kitu nakupa wasia, usikurupukie mambo. Hauna unachojua, na hata hao wanakupa mihemko katika hizo comment wanakudanganya. Wanakudanganya kabisa, na wewe unakwenda kwa mihemko ya comment.
Comment.
Mimi kuna mtu alivyo screenshotia ile comment alivyonitumia, nikamwambia huyu lazima atakuja hapa. Na kweli, na huyu hata upati tabu ukiamua kumseti.
Yaani
Ukimjaza anajaa.
anajaa.
Akishajaa unampuliza kisawasawa. Basi ndio jinsi alivyo huyu mtu. Sasa sikiliza, akaja akasoma maneno yaliyoandikwa katika Al-Basita. Akasema maneno haya,
Al-Wahidi hapa hapa anasema wa hadha ikhbarun an inadihim, na hapa Allah anaelezea ile inadi walionayo hawa watu. Sikiza vizuri. Wa annahum inda shadaid, na hawa watu hawa wanaozungumzwa hapa wakati wa shida zinapowafika, ya'lamuna, wao wanafahamu vizuri kabisa, anna alqadira ala kashfiha Allahu wahdahu, kwamba anayeweza kuondosha zile shida ni Allah peke yake. Wao wanajua hilo. Fa idha zalat, sasa pindi zinapoondoka zile shida baharini, sasa washatoka washafika nchi kavu, aadu ila kufrihim, wanarudi kwenye ukafiri, wanarudi kwenye kuabudia masanamu. Vitabu viko wazi.
qala Ibnu Abbas Kwa nini? Unajua anasema kwa maana hawa washirikina ni special. Ni washirikina ni special.
Pesho.
Ni kwa sababu ya, ngoja nilete kwanza vitabu hapa. Kama kawaida yake analeta asichokijua.
Kijua Yaani shida bwana ni kwamba sio vitabu.
Wallahi.
Yaani shida ni kile unachokileta unakijua.
Sio vitabu. Shida yake ndio iko hapo. Anachokileta hakijui ni kitu gani katika hali za namna.
Hakijui
Haya, akaja akaleta maneno haya, na mimi nitasoma haya tu kwa sababu kaleta maneno mengi mengine karudisha yale yale. Kwa hiyo sioni hata kama kuna haja ya kupita kote kule.
Kwa mengine wakati ni maelezo ndo hayo hayo.
Sioni, mambo rahisi. Kaisha kubali ya kwamba washirikina ambao walikuwa wanaelezwa katika aya ya 65 katika Suratul Ankabuti ni wale washirikina special kwa mujibu wake.
Aya hii ya 65 Ankabut.
Wewe unasema ni washirikina gani?
Qur'ani haijazungumzia hivyo. Qur'ani imezungumzia watu maalum, na ndio tunaowajadili hapa, wale washirikina waliokuwa wakiishi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa si ndio maelezo yetu tulikuwa tunasema siku zote. Kwa mazingira kama hayo, maana yake wapo washirikina ambao sio special.
Pesho.
Hawa washirikina ambao sio special wakipatwa na dharuba baharini wanafanyaje? Hebu tuambie, wanafanyaje?
Kwanza, Qur'ani ilikuwa haizungumzi mtu yoyote atakayezama baharini lazima amuombe Allah, haijasema hivyo Qur'ani. Pengine hawa wanaozama hapa huko Kongo hawajawahi kusikia, pengine hawajawahi kusikia kwamba kuna Allah. Wanachokijua wao ni Yesu tu ndio Mungu wao. Kwa hiyo pale wanazama watamuomba huyo Mungu wao, wanamjua wao, awasaidie. Hawajui kabisa pengine kama kuna Allah, pengine hawajui kabisa kwamba kuna Allah, kwa wanaomba kile wanachokijua. Sasa Qur'ani haijawazungumza hawa, Qur'ani yazungumza watu wale waliokuweko kule, ndio mada yetu. Haikuwasaidia kitu kumjua kwao Allah tabaraka wa taala.
Si huyu kaisha kubali, kwa maana wanabaki katika miungu yao.
Sasa sisi tulikuwa tunazungumza.
Sasa nani shida ni nini hapo? Si ndio haya tulikuwa tunasema kila siku? Anajielewa kweli huyu?
Yaani kama wanachuoni wao ndo huyu.
Allah. Ndio huyu. Basi tuwapigie takbira nne swala ya jeneza washajifia.
Shughuli imeisha.
Ikiwa mawahabi mwanachuoni wenu anayewatetea ndo huyu mtoto wa Bachu, tunakupigieni takbira nne, mmeshakufa. Hamna hata mnachojielewa katika mazingira kama haya. Haya, akaja akanichomekea maneno akasema kwa maana Yusuf Diwani, akaisoma ile aya. Kisha baada hapo akasema falamma najahum ila albarri. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna wale washirikina, Yusuf Diwani anasema kwamba hawa ni washirikina ambao wanaokusudiwa hapa ni wale washirikina ambao wanaomba miungu yao, wanaomba miungu yao.
Miungu yao
Sasa hapa kuna swala la msingi, alafu anafanya hivi, yaani anawafanya mawahabi ni watu mabumbumbu mambugila kupindukia, yaani eti hii ndo akili yenyewe.
kamba eti
Hebu sikilizeni sasa hii akili ndio mtajua kama huyu mtoto huyu ni wa kumhurumia tu.
Haki ya Mungu anajua anafurahisha sana.
Eti anafanya kabisa na hivi,
Eti
Sasa kama kwenye bahari waliomba miungu yao, huku wanakwenda kushirikisha nini? Wakati wakishuka wanakwenda kuabudu ile ile miungu yao, kinachoshirikishwa kiko wapi hapa?
eti kwamba ni vitu vya akili sana anavyoongea, kumbe upuuzi mtupu katika anavyoongea.
alichokwambia eti yani haki ya Mungu anafurahisha
Huyu si huyu hapa, kwani mimi namsemea uongo? Mwangalieni huyu, anawaambia mawahabi
Sasa kama kwenye bahari waliomba miungu yao, huku wanakwenda kushirikisha nini? Wakati wakishuka wanakwenda kuabudu ile ile miungu yao, kinachoshirikishwa kiko wapi hapa?
Yaani hapo je, kwa sisi tunavyoelewa lugha ya picha, tukisoma lugha ya picha labda hivi kuweni na akili zidukeni.
sahihi, zindukeni, manake anakuingizeni chaka huyu. Sasa sikilizeni maneno haya, anasema kwamba Yusuf Diwani kaifa lamma najahum, pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapowaokoa. Aje hapa tuambie, aje hapa atuambie, hawa ambao unasema wanaomba miungu yao, je, maneno ya aya kule mwishoni nasema idhahum yushrikun, wanakwenda kushirikisha nini sasa na wao aliyakuwa bado wanaomba miungu yao, alafu wanafanya hebu ni akili sawa sawa kweli ya mtu hii.
Atuambie. Na kama hapo basi sisi
Ye mwenyewe kasema wakiwa pale baharini. Wewe umesema wakiwa baharini hawa ambao sio special wanafanyaje?
Kwanza, Qur'ani ilikuwa haizungumzi mtu yoyote atakayezama baharini lazima amuombe Allah, haijasema hivyo Qur'ani. Pengine hawa wanaozama hapa huko Kongo hawajawahi kusikia, pengine hawajawahi kusikia kwamba kuna Allah. Wanachokijua wao ni Yesu tu ndio Mungu wao. Kwa hiyo pale wanazama watamuomba huyo Mungu wao, wanamjua wao, awasaidie. Hawajui kabisa pengine kama kuna Allah, pengine hawajui kabisa kwamba kuna Allah.
Kwa wanaomba kile wanachokijua. Sasa Qur'ani haijawazungumza hawa, Qur'ani yazungumza watu wale waliokuweko kule. Ndio mada yetu. Haikuwasaidia kitu kumjua kwao Allah tabaraka wa taala.
Sasa kama wanaendelea kuomba miungu yao, maana yake hawajawahi kuacha nini? Ushirikina. Kwa kuwa hawajawahi kuacha ushirikina, kile wanachoomba wanaomba hali ya kuwa wanaitakidi kinaweza kuwafanyaje? Sema mwenyewe hapo.
Qur'ani ilikuwa haizungumzi mtu yoyote atakayezama baharini lazima amuombe Allah. Haijasema hivyo Qur'ani. Pengine hawajawahi kusikia kwamba kuna Allah. Wanachokijua wao ni Yesu tu ndio Mungu wao. Kwa hiyo pale wanazama watamuomba huyo Mungu wao, wanamjua wao awasaidie. Hawajui kabisa pengine kama kuna Allah. Pengine. Kwa wanaomba kile wanachokijua. Haikuwasaidia kitu kumjua kwao Allah tabaraka wa taala.
Si maneno kashamaliza kazi. Haya, kama hivi ndivyo, si ndio tulikuwa tunasema sisi wakati wote.
Sisi siku zote alikuwa anakwama wapi?
Sijui hata alipokuwa anakwama wapi. Haya, mimi nasoma maneno ya Ibn Abbas ili nimalize kazi kwa sababu sioni hata cha maana hapa.
Hata cha maana.
Ibn Abbas, maneno haya Ibn Abbas anasema hivi: yuridu lmushrikina kuffara Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ile wa idha rakibu au idha rakibu, ana alichokuwa anakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni washirikina makafiri wa Makka katika hali za namna hiyo.
Maka.
Kwa kuwa ni washirikina na makafiri wa Makka ndio ambao walikuwa wanakusudiwa katika hali ya namna hii, kwa kuwa wamefanyaje?
Maka.
Wamelinganiwa, na baada ya kulinganiwa wakamjua Mwenyezi Mungu wa kweli, lakini kibri na jeuri ndio zilizowafanya wao wasimkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allahu yastakbirun, hakika hao makafiri na mushrikina wa Maka wao walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allahu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah peke yake. Yastakbiruna, wao wanafanya nini?
Kibri.
Kibri katika hali za namna hiyo. Hawa walikuwa wanalinganiwa, lakini na wanamjua Mwenyezi Mungu wa kweli, lakini wanafanya kibri cha kutomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wanafanya kibri.
Sasa shida hapa ni nini?
Hakuna shida.
Haya, hawa walikuwa wanalinganiwa ni kufara Makka, makafiri wapi?
Wa Maka
Haya, katika hali ya namna hiyo sasa, moja kwa moja Ibn Abbas kaja kutudhihirishia wanaokusudiwa katika aya hii sio washirikina wote, bali ni washirikina ambao ni makafiri wa Makka katika hali za namna hiyo.
wote. Maka.
Maana yake sasa wale ambao bila shaka hawajawahi kulinganiwa tena, hapa nasema pengine, hata hakuna cha pengine pengine hapa.
Kulinganiwa.
Hawa hawajawahi kulinganiwa, hawajawahi kulinganiwa. Hawa wanakuwaje katika msimamo wao wanapata na dharuba pale baharini? Hebu tuambie wewe,
Kwanza, Qur'ani ilikuwa haizungumzi mtu yoyote atakayezama baharini lazima amuombe Allah. Haijasema hivyo Qur'ani. Pengine hawa wanaozama hapa huko Kongo hawajawahi kusikia, pengine hawajawahi kusikia kwamba kuna Allah. Wanachokijua wao ni Yesu tu ndio Mungu wao. Kwa hiyo pale wanazama watamuomba huyo Mungu wao, wanamjua wao awasaidie. Hawajui kabisa pengine kama kuna Allah, pengine hawajui kabisa kwamba kuna Allah. Kwa wanaomba kile wanachokijua. Sasa Qur'ani haijawazungumza hawa, Qur'ani yazungumza watu wale waliokuweko kule. Ndio mada yetu. Haikuwasaidia kitu kumjua kwao Allah tabaraka wa taala.
Sasa
si huyu anasema maneno hayo dhahiri kabisa kwamba wanabaki kuomba miungu yao. Sasa
mwanzoni alikuwa anakataa nini na leo anakuja kukubali kitu gani?
ndio maana nakwambia huyu ana matatizo. Yaani na mimi naweza nikaungana na mmoja katika ndugu zangu alisema huyu arudi kwa walimu wake akawaombe radhi. Ana shida ya uelewa, ana shida ya akili, huyu si salama. Sasa eti na watu ndo wanamuka pale, wewe ndo shehe kweli, wallahi katika walimu wewe ni mwalimu huyu kweli.
Na mimi naona hivyo. Wewe ndio mufti.
Yani hii inanipa picha ya kujua kuna kitu kimoja. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, siku moja kuna habari zilizoandikwa katika baadhi ya vitabu katika kwa lengo la kufundishia.
Yallah.
Al-Akhi Sheikh Hussein, unajua huyu mtoto nafananisha na mkasa wa sisimizi pamoja na nzi.
Yallah.
Sisimizi alikuwa anamsifia nzi ya kwamba katika kiumbe mkubwa sana ni nzi. Sasa hapa unaweza kumlaumu nzi wewe?
Hapana.
Yaani ukamlaumu sisimizi, anamuona nzi ni kiumbe mkubwa sana, Huwezi kumlaumu kutokana na hajmi ya sisimizi na hajmi ya nzi.
Sisimizi kwamba anamuona mkubwa sana. Halaumiki. Simizi. Nzi.
Yaani sisimizi kwa nzi wanaweza wakatoka na sisimizi 50 au 200 wanaweza wakatoka katika mwili mmoja wa nzi.
Hata 50. Nzi, mmoja wa nzi.
Kwa lazima yeye aone kwamba huyu ndio mkubwa sana.
Dude
Kwa hiyo ikiwa hawa mawahabi wanamuona kwamba mwanachuoni wao ni huyu mtoto wa Bachu, basi wao ni sawa sawa na hivi sisimizi huyu kweli anaweza kuwa mwanachuoni kweli huyu? Kwa hivi anavyoboja bwabwaja hivi. Tafuteni mwanachuoni mwingine, kwa huyu mmefeli, mmedunda kabisa. Huyu hawezi kuwa mwanachuoni, hawezi kuwa ni mtu mwenye maarifa.
Mwenye maarifa.
Namaliza mimi maneno haya kwa sababu leo sioni hata cha kusema, sioni kabisa. Naona yote kaja kusema yeye mwenyewe tu, kamaliza kazi.
Ye mwenyewe kamaliza.
Sasa neno Allah wala using'ang'anie na kutoa mishipa ya shingo, rudi katika tauhidi tatu. Na unapodanganya watu, kwa maana wale pale wana tauhidi rububia, wamekosa tu tauhidi ile ya kuabudu. Acha uongo, utakwenda motoni. Acha kuzushia zushia uongo mambo hayo. Haya maneno ya Ibn Abbas akayasoma kidogo tu, kwa sababu kama kawaida yake anajua kabisa lau atakwenda nayo anakwenda kuuawa vibaya katika hali za namna hiyo. Sasa nyinyi mawahabi, amkeni, amkeni, amkeni.
Keni.
Neno Allah kwa wale ambao walio Uarabuni wakitaka kutamka kuhusiana na miungu yao watatamka hivyo hivyo Allah, na wala haimaanishi kwa wao kusema Allah maana yake ndo kawa Mungu wa kweli. Hapana, bali Mwenyezi Mungu wa kweli atabaki ni ule mmoja wa pekee ambaye hafanani na chochote, hakuzaa wala hakuzaliwa, ndiyo anayetoa riziki, ndiyo anayetoa uhai, na ndiyo anayelitoa jua mashariki kulipeleka magharibi katika hali za namna hiyo.
Wala hakuzaliwa.
Sasa hapa kuna shida gani?
Hakuna tatizo.
Mbona wao mambo madogo sana. Uelewa wa mawahabi kama ndio upo chini kwa kiwango hiki. Tafuteni madaktari, tafuteni waganga wa watibu, mna matatizo ya uelewa na ufahamu.
Basi wawatibie.
Hivi ni jambo la kuweka mjadala kweli?
Yani lipo mbona yani
Nimesema hii hapa ni kwa sababu ni Biblia ya Kiarabu, sawa? Na wameandika kwa lugha ya Kiarabu.
Ya Kiarabu.
Neno Allah humu lipo limejazana. Sasa hii na tunasema ni nini? Usituletee mambo ya Kongo hapo, usituletee mambo ya Kongo hapo. Tunaongelea washirikina wa Maka.
Aya.
Alivyokuwa muongo huyu. Huyu si ndo alikuwa anasema washirikina wote hao?
Hapatapo duniani.
Hapajawahi patapo duniani. Si ndo maneno alikuwa anasema. Shida ya huyu anasema alafu anasahau alichokisema kabisa.
Alafu anasahau. Ni sifa ya muongo.
Nyinyi mkitaka kujua hili jambo, angalieni klipu zake zilizopita, alafu angalieni hii klipu alikuja nayo leo, ndio mtabaini yale yote alikuwa akiongea kule kulikopita na haya anakuja kuongea hapa, vitu viwili tofauti.
Sasa ya leo kisha sahau.
Kisha sahau alikuwa anaongea nini na sasa kaja anaongea nini.
Yaani leo kaja kunyoosha maelezo.
Sahihi
Mwanzoni alikuwa bado anababaisha babaisha kwanza Wawahabi wenzie.
wenzake, eywa.
Leo kaja kunyoosha maelezo leo.
Basi jambo limekwisha. Mimi niseme tu, hata kwa wale ambao mlikuwa mnataka sana kujua, ndugu yangu bana, tunataka kujua wapi aya ilikuwa inazungumza washirikina waliolinganiwa. Si huyu Ibn Abbas kashasema? Ibn Abbas amesema, qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, yuridu almushrikina kufara Makka. Aya hii ilikuwa inawakusudia washirikina ambao ni makafiri wa Makka, ambao wamelinganiwa na Bwana Mtume Muhammadin, wakamjua Mwenyezi Mungu wa kweli, lakini kibri ndio kikawafanya wao wasimkubali Allah subhanahu wa ta'ala.
Maka sallallahu alayhi wasallam.
Sasa basi mimi namaliza kwa maneno haya. Huyu akaja akatuchomekea akasema Yusuf Diwani anasema ya kwamba, yani hapa inaonyesha anaitakidi ya kwamba yani yale miungu yao ile wanayoiomba pale ina uwezo wa kuweza kuokoa. Acha uongo wewe. Haya maneno wapi nimeyasema? Leta klipu inayosema kwamba mimi nimesema ya kwamba miungu yao hao ina uwezo wa kuwaokoa.
Yao inaweza kuwa
Leta hiyo klipu. Hivi huyu anaweza kuwa huyu si muongo mkubwa huyu?
Ina maana huyu Yusuf anaamini yeye kwamba watu wakiomba miungu yao, masanamu yao yanaweza kuwasaidia, kwa mujibu wa pointi hiyo.
Yaani unataka kunizulia uongo, mimi mwenyewe bado niko hai. Na hii ndio taratibu la genge la Kiwahabi kwa kuwazulia watu uongo ni namba moja katika hali, wamefuzu katika hatua kama hizo.
Wahabi. Uongo. Wamefuzu.
Sasa kweli mimi najua kabisa pale wanapoomba miungu yao hakuna cha Mungu yoyote isipokuwa Allah pekee ndo mwenye kuweza kuokoa. Bali wao wanapoomba miungu yao kwa itikadi zao wanahisi kwamba hiyo miungu inaweza kuwasaidia katika hali za namna hiyo.
Kuwasaidia.
Na hata we mwenyewe umesema hivyo, umesemaje? Hebu rudia maneno.
Kwanza, Qur'ani ilikuwa haizungumzi mtu yoyote atakayezama baharini lazima Amuombe Allah. Haijasema hivyo Qur'ani. Pengine hawa wanaozama hapa huko Kongo hawajawahi kusikia, pengine hawajawahi kusikia kwamba kuna Allah. Wanachokijua wao ni Yesu tu ndio Mungu wao. Kwa hiyo pale wanazama watamuomba huyo Mungu wao, wanamjua wao awasaidie. Hawajui kabisa pengine kama kuna Allah, pengine hawajui kabisa kwamba kuna Allah. Kwa wanaomba kile wanachokijua. Sasa Qur'ani haijawazungumza hawa, Qur'ani yazungumza watu wale waliokuweko kule. Ndio mada yetu. Haikuwasaidia kitu kumjua kwao Allah tabaraka wa taala.
Si hayo umesema.
Sasa shida iko wapi?
Sasa shida iko wapi hapo? Yaani anajikanyaga kanyaga huyu mtu huyu. Basi inshallah mimi kwa kweli leo sijaona cha nasema, na ninachosema tu ni hiki. Rudi katika mada ya tauhidi tatu. Acha kuwafanya wajinga sana mawahabi, kuwatoa katika ile mada eti umeng'ang'ana katika neno la Allah, Allah, Allah. Allah yenyewe kukutetea inakushinda, basi ili mradi matatizo matupu katika mazingira kama haya.
Yaani kifupi kwamba hili neno la Allah si mada.
Basi si mada
Yaani kwa sababu hata ikiwa mada maana tayari imeshakufa kifo cha kawaida kabisa, yani ishamalizika, kwa sababu namna utetezi hakuna na wala hakuna chochote ambacho kinachoweza kupatikana zaidi ya haya ambayo anayo yasema saa hizi.
cha kawaida kabisa.
Maana yake mwisho wa siku mada imekwisha tu.
Alafu kingine mimi nikwambieni, nyinyi watu wa comment ambao ndio mnamcomment sana na kumpa kichwa akajiona yeye ni mwanachuoni, mnamharibu, mnampoteza. Yaani huyu bado sana. Mimi nakwambieni ukweli, nyinyi wenyewe mnao comment hamjui kitu. Huyo ambaye mnamkomentia kwamba ndio anajua ndio mbumbumbu kabisa. Wallahi ni hatari kabisa. Sasa alafu kwanza sisi binafsi ni kitu kingine mimi niwaambie.
Yani
Sisi hatuendi kwa miemko ya comment hata siku moja. Hatuendi hivyo kwa miemko ya comment. Wewe tukana katika hizo komenti zako, sema hayo machafu yako katika hizo komenti zako, si ndio genge lenu namna lilivyo? Kwani nyinyi ni Waislamu? Muislamu gani kazi yake kutukana matusi? Mimi ninavyofahamu katika swala la komenti, maana yake andika maoni yako au pongeza kilichofanywa au toa ufafanuzi ikiwa una maarifa ya hicho kilichosemwa, au kadhalika uliza maswali kwa yule aliyosema ili aje ajibiwe.
Kilichosemwa.
Lakini sio hivyo, ni matusi tu, matusi. Sasa ndio comment gani? Ndio Waislamu hawa kweli? Si genge la wahuni tu hawa.
Wahuni tu hao.
Kwa hiyo haya maswala ya makomenti yenu, nyewe comment tukaneni vibaya mno, wala hakuna mtu ambaye yanamsumbua, hatusumbuki kabisa.
Alafu
Na wala sisi tunafahamu kwamba hakuna mtu anaweza kuwa shekhe au anaweza kuwa mufti au anaweza kuwa mwanachuoni kwa sababu ya makomenti. Hayupo, hayupo kabisa.
hayupo.
Eti makomenti, wewe ndio shehe kweli kweli, tunakuelewa sana, wewe ndio wewe.
Na wewe ukaamini.
Yaani huo ni upumbavu uliochakaa katika mazingira kama haya,
Yani kwa lugha ya ndani nasema ni uozo uliochakaa.
vibaya mno. Kwa hiyo inshallah sisi hatuendi kwa muhemko wa comment ya mtu yoyote, na ukija tunakupuliza kama kawaida inshallah.
Comment ya mtu. Inshallah. Naam, kama ulivyosikia nadhani ufafanuzi uko wazi kabisa. Kitu ambacho kilichonifurahisha sana katika klipu hii, mtoto ambacho amekuja kukiri katika yale yote ambayo tumewahi kuyazungumza, na ikiwa Wahabi ambayo unafuatilia mjadala huu mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia sasa hapa tulipofikia sasa, maana utabaini wazi kwamba tulichokuwa tukizungumza sisi kina maarifa na ukweli kwa asilimia zote, na alichokuwa nacho mtoto wa Bachu leo kwenye klipu hii hapa hii ndo kaja akasema ukweli kwa asilimia 100. Maana yake kaunga mkono tu na kupongeza katika yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza. Kwa hivyo na wewe sasa, hebu amka, amka, zinduka, turudi kwenye mada kuu ya tauhidi tatu. Ndiyo mada ambayo iliyofanya tukafika huku tulipofika. Kwa hiyo wewe kama unataka kweli mada kwa maana ya mada, turudi katika tauhidi tatu, uitetee tauhidi zako tatu. Kwa sababu tunasema tauhidi tatu
Atetee Ukristo wake kwa sababu huu sasa ndio kufuru.
ni utatu mtakatifu.
Yaani huu utatu mtakatifu ndio kufuru.
Ndio kufru.
Hiyo rububia, hawezi kuwa mtu Muislamu mpaka awe na rububia, awe na uluhia, awe na asma wa sifat.
Awe na asma wa sifat.
Vikiungana kwa pamoja hivi ndio anakuwa na tauhidi. Hiyo ni kufuru mbaya, kufuru kabisa.
Na ni Ukristo tu wa kawaida.
Naam.
Yaani huu ni Ukristo mamboleo. Kwa turudi hapo katika mada ya tauhidi tatu, kama kweli unataka kujadili, na kama tayari umeshaona tayari pia maji yamefika shingoni, sio vibaya pia kuachana nayo ili mambo mengine na yaweze kuendelea katika hali za kawaida kabisa. Mimi Kwa ndugu ambaye anafuatilia katika kipindi hichi, nadhani sasa kwa mwenye akili timamu ameona, mwenye macho ametazama, mwenye masikio na amesikia, mwenye moyo wa kuzingatia ameshazingatia na amejua ukweli uko wapi. Kwa hiyo zindukeni, amkeni, mambo ni mazuri kabisa. Akija katika porojo tutampuliza kadiri anavyokuja, na sio yeye tu, yote ambaye anayekuja kwa maarifa atapewa maarifa, anayekuja kwa upuuzi atapelekewa maneno yale yanafanana yanaenda sambamba na yale ambayo aliyokuja nayo. Kwa kupuliza ni swala la kawaida. Ukitoa asubuhi, mchana wapo kazini, ukitoa mchana, jioni watu wapo kazini, mambo yatakwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.